Baada ya hapo jana aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Ismail Aden Rage kuja juu kumtaka bosi wa Simba Mohamed Dewji kuvunja bodi ya klabu hiyo, maana akidai kwamba kuna wapigaji wengi sana. Sasa Mohamed Dewji kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na yeye amejibu maneno haya. Kabla sijaendelea na ukumba na nikukumbushe pia hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Jana nikusogezea posti kimuhusu Mohamed Dewji, lakini pia Ismail Aden Rage ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa klabu hiyo zamani, akidai kwamba kwenye bodi ya Simba ambayo inaongozwa na Mohamed Dewji sasa hivi, lakini pia kama bosi kumbuka mwenyekiti wao akiwa ni wanamuita Try Again, Salim Abdallah Try Again, ambapo mwanzoni alikuwa ni Mo. Ismail Aden Rage alidai kwamba miongoni mwa watu ambao wapo kwenye bodi hiyo ya Simba wengi ni wapigaji. Sasa Mohamed Dewji kupitia Instagram account yake, lakini pia Facebook account yake amejibu na kusema kwamba hakuna kurudi nyuma. Tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele, mapambano yanaendelea. Lakini hakuishia hapo, anasema kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa ya mafanikio kwa Simba. Bajeti inaongezeka mara 5. Tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu bora 12 Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma, tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele, mapambano yanaendelea. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Mohamed Dewji kupitia Instagram account yake, lakini pia Facebook account yake, na pia nadhani itakuwa ni jibu ambalo amemjibu aliyekuwa mwenyekiti wa zamani Ismail Aden Rage, ambaye pia hapo jana nikusogezea posti yake wakati akizungumza akidai kwamba bodi inapaswa kuvunjwa kwa sababu kuna watu ambao hawapo kisoka ndani ya Simba, hivyo upigaji ni mwingi sana. Haya bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook. Ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Itakuwa ni poa sana na utakuwa umetisha sana. Lakini pia unaweza kuachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Asante na kwaheri.